Midoti village in Suna East constituency. Tragedy struck here last night. Five lives snuffed out on Christmas Day when the driver of this vehicle lost control and plunged into the dam. According to family members, the five were driving from Nairobi to celebrate Christmas with their loved ones when the accident happened only 100 meters to their home.
Vile walikuwa na negotiate hii kona mali penye tuko, yeye akaenda mbele vile alikuwa anaenda, na akasikia kwamba sasa aoni taa ya gari vile inakuja, na akasikia kuruku, then akastop, akatoka kwa gari kukuja anakuta gari inaingia, imeingia kwa maji. Yeye akaenda kushika hiyo gari, anashika ili akuje atoe, na yeye pia gari inapeleka yeye ndani. So hao watu walikufa kwa mkononi mwake akiona.
Na hapo hawakuwa wanajua kuna shimo hapo, walichimba maramu ya kutengeneza njia. Vile mvua ilinyesha kulikuwa na maji kando. Sana naonekana walikuwa wanajaribu kuepa hiyo maji na wakaingia kwa hiyo kidumbi.
The driver, who was a woman, was traveling with her two daughters and a niece, all aged below 10 years, while the fifth occupant was identified as her sister-in-law. Witnesses said she lost control of the vehicle when she swerved to avoid a muddy ditch. It appeared that the victims were trapped in the car and drowned as it sank. They added that one of the children was pulled out alive but did not make it to the hospital.
Walijaribu kuitoa ili kama wanaweza kuwasaidia tuwapeleke hospitali, na ikiwezekana tulifika hospitali wakasema wote wameenda. Though mtoto alifika huko kama bado alikuwa na joto kidogo, wamejaribu nini ile nini, na ilishindikana mpaka baadaye pia akakufa.
Area residents are now calling on the county government to fill up the dam that was dug as road contractors harvested moram. This is the second incident in which people have lost their lives in the dam this year.
Hapa kuna mtoto amewahi kufa hapa kwa hii maji. Sometimes si namna hiyo. Yeah. So this is the second incident.
The bodies of the five are being preserved at Ombo Hospital mortuary in Migori town as relatives make burial arrangements. Michael Njenga for Citizen Weekend.